Karibu ndugu mtazamaji wa Grand Bwisengo TV aka GBTV. Ni mimi mtangazaji wako Jafari Classic Double N pumzi moja wa Shimoto aka Gara Free sauti ya mjomba. Eh bana, leo hii nataka nikwambie kuwa Uvira kumenoga ya hatari ndugu yangu. Kumenoga na nini? Basi usitoki kando ya TV yako leo, nataka nikufanyie surprise ambayo wewe na mimi tulikuwa tuijui, basi leo hii nataka tuijue. Mwanangu nifate basi ili tujadiliane mawili matatu. Baba nakuaje?
Salamu.
Afadhali hivi nakukuta mzee. So okay, ndugu mtazamaji, basi leo hii nakuletea bonge la surprise kama jinsi nilivyokuambia. Leo tunakutana na Mnyamwezi. Nikikwambia Mnyamwezi, yani ni mtoto ambaye kabisa ni kijana ambaye yuko hub sana, yani ni mtu ambaye anakuja kutuletea na challenge fulani hapa kwetu tarafa Uvira. Hapa sina budi ya kumtaja jina, ni yeye pekee tu ndo atakuwa wa kwanza kulitaja jina. Eh bana, inakuwaje baba?
Salama.
Eh bana, naona kwanza leo hii uko kibaridi, sijui kama ndo usingizi kukutokea surprise hivi ama aje.
Ah, hiyo ni kawaida yangu lakini
The first time Grand Bwisengo TV na kutembelea, sijui unaitwa nani na unafanya kazi gani, maana tunakuona katika ukumbi kama na huu.
bon, kwa jina naitwa Fiston, wengine wananiita sana Fiston Fashion, ndio jina inatambaa kwa mtaa wetu wa Uvira, yani vile ya Uvira.
Okay, ndugu mtazamaji, basi kama unavyosikia anaitwa Fiston Fashion. I think ukija kuangalia mwenyewe, ukija kuangalia gisi vitu vimekaa humu ndani kiro safi, basi najua kama kuna mengi utabidi kuuliziana naye. Sijui baba Fiston Fashion, kama tunavyosikiaga hivi katika wasanii wengi wanazoea kutaja hasa hususa Gave. Sijui una mahusiano gani kati ya wewe na Gave?
Ya kuhusu mahusiano, sina mahusiano ya ukaribu naye sana, lakini ni msanii namsikia sana bon, naye kwa ukaribu na mimi kwa muda moja moja anaweza kanisalimu kwenye simu ya hivyo tu, ndio tunazoeana naye, sio kikazi sana.
Lakini tunasikia kuwa inasidikika kuwa Fisto Boutique au Fisto Fashion ni mtu ambaye ni miongoni mwa management yake ambayo zinamsaidiza vitu viwili vya hapa na pale. Sijui ungetuambiaje, je, ni kweli ama ni kiki tu ambazo aliamua kutumia jina lako bila kuidhini yako wewe?
Yani wakati anafanya maandalizi ya mambo yake anakujaga nyingi kununua vitu hapa, njo kitu ya kwanza tuliwahi kufahamiana yani naye ile kukuja kununua, anaweza akaniambia ni msanii. Mimi nilikuwa sisikii sana nyimbo za Swahili, mimi napenda nyimbo za Lingala, lakini nikaanza kufuatilia nyimbo zake, namsikia, naona ni msanii kabisa mkubwa sana hapa kwetu kweli.
Okay, baba Fiston Fashion, tukija kuangalia naona kwenye meza pale kuna mikufu za nani za cheni vile ambazo zinachukua kama zina rangi ya dhahabu, zingine za rangi ya almasi. So ungelituambia katika zile cheni huo unazitoa wapi? Maana nikija kuangalia kuna moja ambayo inataka kufanana ile ambayo Konde Boy, sijui kama ungenisaidia kidogo, ambayo Konde Boy aliwahi kuzivaa kivile. Yap, kitu kama na hichi. Na imeandikwa Konde Boy, utafikiri kama nilikuwa na macho ambayo nimeona vizuri. Kitu kama na hichi huo unakitoa wapi? Nikija kuangalia hapa hii cheni ya Simba Diamond naye pia aliwahi kuivaa. Hususa huko unazitoa wapi na unaziuzisha kwa bei gani hapa nyumbani Uvira?
Ya, mimi nazirangulia Dar es Salaam kwa bei hapa nazitia kwa dala $25 Swahili.
Ya $25.
Ya 25 kwa moja.
Dola 25. Okay, basi ukija kuangalia nyumbani hapa kweli tunapenda vitu vya mafashion. Sijui wewe katika hiyo hela ambayo uko unaiomba, je, unapata biashara kweli, soko inakamilika ama bado ingali ngumu katika bei zile ambazo unazitoa wewe?
Ya, hiyo kidogo kidogo tu tunaitia kwa hiyo bei, yani ni bei ya kidogo sana kwa juu watu nao wakuwe napata vitu vizuri vizuri kwa bei ya kawaida tu.
Hususan nikija kuangalia kuna masandozi hapa pia naona ni masandozi za kisasa. Nikija kuangalia vile vile kuna nani maviato vya kufunga mguu, ma simple white chaka night kizazi sana, maana ushindi bado upo mwingi sana. So kitu kama na hicho unaitolea bei gani na kwenyewe vile vile?
Ya hapo vitu vina kuna masandal mimi nauzisha kwa dola 20
Ya kama ya wapi hivi unaweza kutembea ya dola 20 ya $20
kama hizi zote hapa.
hizi hapa.
Hizi zote hapo na hizi nyingine Na kuna zile mama papa nazo nazisha kwa dola 10. Kuna viatu hapo ya dola $50 yani.
Hii hapa.
Kama hii na hiyo $50, hii $40, hizi $50.
Hii hapa. $50.
Makeche kuna za $40 zinapishana pishana ya.
Okay, Baba Fashion, tukija kuangalia Baba Fisto hapa kwa tarafa letu la Uvira, wengi wetu wa vijana wapo huwa wanatoka wanaenda Dar es Salaam, wanatoka hapo wanaenda UG Uganda vile kutafutana na maviatu kama hivi. Sasa wewe utuambie, na hapa Uvira tukija kuangalia ni miongoni mwa watu ambao wewe una jina sana. Hii kazi ulianza wakati gani na ni kitu gani kilichokuingia kuwa unatuletea mavitu vipya kutoka Dar es Salaam na Tanzania, East Africa nzima, zote zinakuja hapa nyumbani?
Bon, kama kazi nimeanza mwaka 2014 ya wakati nimaliza shule ya university. Bon, vitu ya manguo na mimi ilikuwa vinaniingia sana yani. Nikasema acha nijitume, niangalie gisi ya kuanza fanya hata kitu kidogo kidogo. Nikawahi sana nimaliza masomo, nikaambia mzazi anisaidie na hela kidogo niangalie gisi ya kuanza. Mzazi akanipatia hela kama 2000 ya 2000 ndio nimeanzaga nayo. Nikaanza nunua natembezeana mpaka gisi nimepata hapa hii fasi mu 2015 16 2016 ndio nimekamata hapa. 2016 kumwanzo nikaanza sa kazi hapa tititi mpaka leo gisi tunasogeza tu kazi yetu mbele hivyo ya.
Na kuhusu tukija kuangalia hapa tena kuna mavazi vile vile ambazo ziko kwenye kabati, kizai sana. So na zenyewe vile vile kama mtu ambaye ana shida kuja kununua vitu hapa kwa Fisto Fashion, na wao manguo mwanzo ni bei gani hapa?
Yani hapa kwa manguo tuna mapantalo za jinsi za GNTC, tuna makoti ya juu chini, mashemise, matriko, malacoste, yani vitu tofauti tofauti. Sasa pea pantalo, tunaosha pantalo kwa dola 15 na dola 20.
Sasa kwa watu wapenda nani fashion kama sisi hapa wenzangu na mimi najua kama wanaendelea kutufuata kwenye Bwisengo TV, wajanja wa mjini, kwa haswa wale wapendaji wa wafanyaji wa ma shooting, aidha wale wa nani ambao wanakuja kuoa, maana tunasikia kuna masuti ambazo unakuwa unaziuzisha, yani maveste. Sasa unakuaje kwa kuwapatia wale? Hakuna staili za kukodi, na kama ni kukodi ni bei gani ambayo unakuwa unaifanyia zaidi?
Yani mimi kukodi hiyo swali mimi sitakagi. Watu wengi wananifataga lakini sikubaliana nao. Mimi hapa nauzisha tu.
Sasa kwa nini hutaki kukodi? Maana kuna watu wengine wanasema kwamba kufanya biashara kukodi ndio inawaingizia sana pesa. Wewe ulishagundua kitu gani kiko pale, ama utata gani ama ugumu gani ambao unakuaga zaidi pale?
Mimi naangalia kwamba nguo sisi tunauzisha ni nguo ya magazin. Kitu inaitwa magazin ni kitu mtu hajavaa. Sasa wakati unapatia mtu anaenda kavaa, yani nyuma kuvaa inabidi abebe kwenye lavage, abebe kwenye lavage, après lavage kisha angalie gisi atarudisha tena, yani inaonekana ni nguo ishawahi kutumiwa. Sasa hiyo mio vitu mimi sikubaliani nayo kabisa.
Oh, sawa sawa baba Fisto Fashion. Na tukija kuangalia, je, vitu ambavyo unaendaga UG kuichukua kule, unaendaga peke yako ama unatumanaga mtu hususan ndo akwenda kuletea?
Mimi nakwenda mimi peke yangu, nimeanza kwenda kule tango hiyo hiyo 2014 nimeanzaga tu na njia kuanza kwenda na kutumana sio sana, yani nyingi mimi nakwenda kwa mwezi naweza nikaenda mara pili au mara moja.
Lakini tukija kuangalia baba Fisto tena, UG ni mji ambao ni mwingine ambao tofauti na huku kwetu nani Kongo. Sasa utuambie, ukuwahi hata kuwa na mahusiano na vijana wa kule, labda kuna vijana walitokaga Uvira wakaenda Uganda, ambao sasa kwamba huyu kijana naweza nikakuwa nikafanya business ili mradi tu nipate biashara yangu na nivingize Kongo. Na je, huu dogo unakuwaga nikiwa naye vile labda naweza nikampatia hela 100 wala 200 ya kusema anunue sabuni, vitu kama vile hujawahi kuvifikia ama kuviwaza sana wakati ulienda kule?
Hivyo vitu tumevifanya wakati ya corona hapa kwetu, tuliingia wakati ya corona, kutoka ilikuwa vigumu. Tulikuwa natumana lakini hawakuwa kabisa na kupatia Vitu gisi umemtumana, unaona anaingiza ingiza hela zake ndani, yani na vitu mwenyewe anakuletea. Unaona vitu sasa gisi umefika umechukua wewe peke material, donc unaweza kununua kiatu unajikuta kiatu kwa macho unaona ni nzuri lakini ni fake. Sasa nafika pale anafanya ile manani manani donc ile mashavi ile, sasa unajikuta kebi inajikoroga. Binajikoroga, sasa unajikuta umuhimu ya hii kazi yetu ni wewe peke ujifikie. Na kuna mtu mwingine nimewahi kumtumia pesa akazikula akunitumia biashara.
Du, yani ndio ugumu ambao huwaga unaupata sana kwenye kazi yako.
Ya kama ni vitu ya kutumana ni mara nyingi ni hivyo.
Okay, ndugu mtazamaji wa Grand Bwisengo TV, najua kama hapa tuko ku duka la Fiston Boutique. Ni mmoja wa wananua vijana ambao wanakuja kutuletea fashion sana hapa kwetu Uvira. Na kumalizia malizia, baba Fisto, unataka utawaambia nini manani wa vijana wa hapa nyumbani ambao hawajajua hii sehemu?
Wakaribie, wakaribie, tunapokea wateja yani vizuri, tunaongea, tunasikilizana vizuri yani wakaribie. Kuna watu wengine wananiambia aya wewe atafika hapa mshope yangu, mimi anakuambia si unakuwaka bei, banatuambiaga unakuwaka sasa, banakuambia wewe peke sijifikie. Wakati unajifikia wewe peke ndio unajua kama huyu mtu anakuwaka bei ama hakuwaki bei. Ya.
Okay, kizazi sana, ushindi bado ungali mwingi sana ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, vile tunakwambia kuwa hapa ndio hitimisho yetu. Leo hii tulikuja kumtembelea surprise Fiston Boutique. Ni mmoja wa vijana ambao wanafanya kazi za kujishughulisha hapa na pale ili mradi waendeleze vipato vya hapa nyumbani. Na kwa wasanii karibuni tena kwa Fiston Boutique, kama jinsi ulivyosikia kwa Gave anakujaga hapa. Tukitaka tukiona Gave ameshine basi tujue kama na Fiston Boutique amechangia. Na mimi tena ukija ukiona kesho nimeshine ujue kama nimetoka hapa hapa kwa Fiston Boutique. Shukrani kuwa na mimi bega kwa bega, usisahau kusubscribe na kushare kwa watu wengine ili tupate vitu mbalimbali vya hapa na pale nyumbani hapa kwetu jijini Uvira. Shukrani baba.